Naitwa Amos Maziku, mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo. Ni siku njema sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kukutana hapa ili kuzungumza masuala yenye maslahi makubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi tu niseme kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, nikushukuru, umeshafanya kazi moja kubwa sana katika kipindi hiki. Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema amekuwa na tafakari kubwa sana juu ya kufanya maamuzi kwamba agombee au asigombee, na amekuwa akipata ushauri kutoka sehemu mbalimbali, kutoka viongozi wa dini, kutoka kwenye viongozi wa chama na wananchi wengi wenye nia njema na chama chetu pamoja na nchi kwa ujumla. Amekuwa akipokea ushauri wa aina tofauti tofauti, na juzi tu kati baadhi ya viongozi wenzetu walikuwa pale nyumbani kwake wakitoa ushauri kama familia ya Chadema, na sisi kama sehemu ya familia ya Chadema tuna nafasi ya kumshauri, au mnasemaje? Kwa hiyo tuko hapa kufanya hivyo, kutoa ushauri juu ya mustakabali wa chama, na naamini Mheshimiwa Freeman Mbowe ni msikivu, ni mtu anayekuwa na hekima ya kuweza kuchuja maswala na kujua kwamba kwa wakati huu tufanye nini. Baada ya kukiongoza chama kwa miaka 21, kwa hakika unakuwa umeshafanya shughuli nyingi sana. Bila shaka mtakumbuka aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu Charles Kimei, mnakumbuka? Aliongoza CRDB kwa miaka kama 20 na alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba ile benki inaenda vizuri. Lakini ilipofikia miaka 20 akasema sasa basi ni muda mwingine pia wa kuweza kuwaachia wengine waweze kuendeleza jahazi hapo lilipofikia. Mnajua hilo. Lakini hapa pia tukienda kwenye historia, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameliongoza taifa hili kama rais kwa miaka 23. Alipofikia huo umri akasema jamani, sasa nang'atuka niwaachie wenzangu, si ndio? Na moja ya kazi kubwa ya kiongozi ni kuandaa viongozi wengine. Na mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya hivyo. Kwa mfano nikimchukulia makamu mwenyekiti Tundu Lissu amekuwepo kwenye kamati kuu pamoja akiwa anafanya kazi na mwenyekiti Freeman Mbowe kwa miaka 20. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana kuandaa viongozi. Na hiyo ndio kazi kubwa halisi ya kiongozi, kwa sababu taasisi ili dumu lazima uwe na viongozi waliotengenezwa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshauriana, viongozi wa mikoa mbalimbali, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao utakuja, lakini vile vile viongozi wa chama kwenye ngazi tofauti tofauti, katika mabaraza, kwenye ngazi mbalimbali za wilaya, za kwenye kata na wanachama na wananchi kwa ujumla, ninakuja hapa kuwakilisha mawazo ya watu wengi sana ambao tumeweza kuzungumza nao, ambao wanamshauri sana mwenyekiti. Wanamshauri sana mwenyekiti kwa sababu pia ni msikivu na ameomba watu wamshauri. Tunamshauri kwamba aweze kupumzika katika nafasi ya mwenyekiti, apumzike, aweze kuwapa nafasi viongozi wengine ndani ya chama ambao tayari, kwa mfano makamu mwenyekiti tayari ameshajitokeza na ndugu yetu mwingine kutoka Arusha ameshajitokeza kuweza kuchukua fomu. Lakini bahati nzuri tu niwakumbushe waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu, ukishakuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa mujibu wa katiba unabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama maisha yako yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo mwenyekiti wetu mpendwa Freeman Mbowe atasema kwamba sasa ngoja niwaachie wenzangu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu waendeleze jahazi la uwenyekiti, atabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Maana yake ni nini? Maana yake katiba yetu kwenye hilo eneo wazee waliona vizuri kwamba hawa wenyekiti waendelee kubaki kwenye chama. Na ukimwangalia mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anaonekana mwenye nguvu, unasemaje? Anaonekana mwenye ari kubwa, naamini kabisa kwamba ataendelea kukitumikia chama hata kama akiwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo hilo jambo linanipa moyo sana kusema kwamba mheshimiwa sana mwenyekiti Freeman Mbowe umetengeneza historia nzuri sana kwenye nchi hii. Na hiyo historia ni vizuri sasa kuendelea kuilinda na kuitunza. Maana unasema kwamba hata wanasema kwamba ondoka wakati bado unahitajika. Ondoka bado wakati unafanyaje? Unahitajika. Sio mpaka ifike mahali sasa watu wakuchoke kabisa, alafu wakufanyeje? Wakuondoe. Sasa si njema sana. Lakini ndugu zanguni, kwa hakika kabisa tumeona vyama ambavyo vipo hapa. Kuna vyama vidogo vidogo ambavyo mwenyekiti wake ni yule yule tangia vilipoanza. Kwa mfano chama cha UDP, mnajua kabisa kwamba mwenyekiti wake ni nani? Mzee Cheo, si ndio? Mzee Cheo. Sasa demokrasia ya Chadema ni tofauti kidogo na vyama vingine kwa sababu tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi tunataka kuwa taa ya demokrasi katika taifa.
Na mimi niseme tu uchaguzi huu unakuwa kama shule hata kwa CCM. Huu uchaguzi unaenda kuwa shule kwa CCM kwa sababu mnavyojua mwenyekiti wa CCM ambaye anakuwa ni rais wa nchi akienda sasa, kwa mfano mwakani tutakuwa na uchaguzi. Kwa utamaduni wao mara nyingi sana kumekuwa hakuna mtu mwingine anayechukua fomu zaidi ya rais wa nchi. Sasa tunawapa pia moyo hao nao wawe na ujasiri wa kuweza kuchukua fomu kama Chadema ambayo inaonyesha mfano. Kwa hiyo Chadema inaonyesha mfano wazi kwamba mtu yeyote yule ana nafasi ya kuweza kuchukua fomu na kufanya nini? Na kugombea na kuchaguliwa kwenye ngazi ya namna yoyote bila kuogopa na kuwa na vitisho. Kwa hiyo Chadema kwa hakika kabisa mimi inanipa furaha sana. Inanipa raha sana kwa sababu inataka kwenda level ya tofauti. Itapendeza sana, naamini kabisa ikitokea kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hiki, na kwa msimamo wake yeye anaamini katika ukomo wa uongozi na ametoa ushauri kwamba katiba ya Chadema tuifanyie mabadiliko, tuwe na ukomo wa kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa chama chetu. Ataweza kugombea na akiweza kushika hata kaa muda mwingi sana atamwachia mtu mwingine, na akimwachia mtu mwingine maana yake anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Tayari tunakuwa na watu wawili ambao wameshakuwa wenye viti ndani ya chama Chadema. Hiyo ni jambo zuri kweli kweli. Na niwakumbushe tu ndugu zangu, katika historia mwenyekiti wa kwanza wa Chadema Mzee Mtei alipochukua nafasi ya uongozi wa mwenyekiti alikaa miaka 5. Akastaafu katika umri wa miaka 63, akaachia nafasi hiyo. Akamwachia mzee mwingine anaitwa Bob Makani. Bob Makani naye akasema akaongoza kwa muhula huu mmoja, akaamua kuachia nafasi. Na ndipo mwenyekiti Freeman Mbowe akaingia. Sawa ndugu zangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.